Yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Hallelujah.
Nguvu ya kutafakari ndiyo nguvu ya kufanikiwa kwako. Ukiona mtu amefanikiwa ni kwa sababu alikaa chini akatafakari.
Hallelujah.
Hata Mungu alipotaka kukuumba wewe hakuenda kiolela, alikaa chini akatafakari, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo alikaa akapiga mahesabu kwamba kuna mtu anatakiwa atokee kwa mfano wangu. Ilibidi atafakari. Nisikize, usipoteze muda kwenye umbea mwaka huu.
Amen.
Usipoteze muda kwenye masengenyo. Usipoteze muda kusikiliza umbea mtu anakuletea. Usipoteze muda eti unamsema mtu. Mwambie mwenzako sina muda. Usipoteze muda kwenye masengenyo. Nakuletea habari njema. Mafanikio yako kwenye akili zako, kutoboa kuko kwenye akili zako, kuponywa kuko kwenye akili zako.
Amina. Hallelujah.
Unajua Mungu amekuumba wewe, amekupa kila kitu hapa akilini. Lakini sema tu wewe mwenyewe unaamua kutumia akili yako vibaya. Sasa mtu mzima una akili zako unakaa unasengenya. Unataka kuniambia mapepo yatashindwa kukuingia? Wewe unaweza ukafikiri mapepo ni mpaka upagawe. Mapepo yana njia nyingi. Zile ni roho zinazozunguka. Shetani aliulizwa unatoka wapi? Anasema natoka huko na humo, ninazunguka zunguka. Wewe unafikiri mapepo yanalala? Yanatafuta mtu ambaye ameachia mlango yaingie. Musa alipoona ule mji ni mji wenye shida, akatuma wapelelezi. Nisikilize. Wapelelezi 10. Wale 8 wakaleta taarifa mbaya, wale wawili ndio wakaleta taarifa njema. Akasema, Bwana, ule mji pamoja na yote kwamba una majitu unakula watu, lakini tunaweza tukaingia tukawapiga. Nisikilize, sio kwamba umbea hautakuja, sio kwamba utasikia tu, lakini nataka nikuhakikishie, jifunze kuwasikiliza wapelelezi wenye habari njema. Biblia inasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo kweli, yoyote yenye staha, ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa njema yoyote, yatafakarini hayo.
Amina, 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 amina.
Sasa ndugu yangu, unalala kwenye usingizi unatafakari si vitu, yani unalala unatafakari vitu vya ajabu sana. Unatafakari kulipiza kisasi, umeokoka. Unatafakari jinsi utakavyo haribu vitu fulani. Yaani unalala ukiwa una mawazo ya kubomoa. Alafu unakuja hapo unasema nimeokoka nampenda Yesu. Alafu unasema wapendwa, Bwana asifiwe. Unamaanisha kweli? Alafu unataka ubarikiwe kizembe hivyo? Baraka haziji kwa watu wazembe namna hiyo. Kama umeamua kukaa na Mungu, kaa na Mungu kweli kweli. Kama uwezi, ninakuruhusu nenda kwa wachawi, wapo. Waganga wapo, nenda. Tupishe. Hivyo unafikiri wanaenda kwa waganga wafanikiwe? Wameamua kujishikamanisha na madhabahu. Sasa wewe umeiacha madhabahu ya giza, umekuja kwenye madhabahu ya nuru, alafu unafanya mchezo. Unawaza upumbavu, upuuzi. Yaani unatafakari vitu vya ajabu. Unajua afadhali mtu anayeongea kuliko anayetafakari. Fikra ina nguvu ya kuvunja.